Basil Jisena ni msukuma wa Shinyanga maarufu kama AKA Ngosha Boy. Sisi kama sisi mashabiki wa Simba Sports Club, wana grupu wa Enjoy and Cry Simba Fans, tumemletea zawadi captain wetu, captain la kafu Tshabalala Zimbwe Junior JR, kwa makubwa anayoyafanya ndani ya Simba na ndani ya timu ya taifa. Hayo yote tukayapitia, tukayaangalia, tukaona anastahili na anafaa kumpa motisha mchezaji wetu wa timu ya taifa, timu ya Tanzania, mchezaji wetu wa timu ya Simba Sports Club. Hajawahi kuchuja, anazidi kuwasha moto. Sasa basi, yote hayo tukaona si mbaya zaidi mchezaji wetu bora tukimletea kapteni wetu mboga ya kura Krismasi na mwaka mpya. Tukaongea na wanagrupu wenzangu wa Enjoy, tukakubaliana kweli ni jambo sahihi kabisa na linastahili na anastahili. Sasa shida iko wapi? Ni kwenda kuwachukua mbuzi na kuwaleta Sinza kwa Tshabalala, na ndo tuko hapa tunakabidhi hawa wadudu hawa wanyama
Wewe piga kelele kwa mwenyekiti wake.
watumike simu siku ya Krismasi.
Hana baya hajarogwa.
Tshabalala asiende Dubai, siku yuko hapa hapa nyumbani kwake Dubai.
Sukuma hajarogwa. Hakuna kwenda wapi? Nini wewe? Kapteni, hakuna kwenda Dubai.
Huyu wa Krismasi, huyu wa mwaka mpya.
Huyu wa mwaka mpya. Na waahidi anapigeni makofi.
Zawadi kwa Tshabalala, zawadi kwa shemeji yetu. Hana baya, ni mwamba kweli kweli, anaupiga mwingi na ataendelea kuupiga mwingi na tunamuombea.
Sana. Na tunaheshimu anachokifanya.
Hana CV mbaya, mchezaji bora, si mvuta shisha, si mnywa pombe, yaani hayo mambo kwake no comment.
Tunafurahi. Anayejitunza. Haonekani kidimbwi.
Haonekani klabu, haonekani klabu.
Kidimbwi kula Anapiga dua.
Mchezaji wetu wa kafu, asante.
Na tunazidi kumwombea.
Tunamwombea na tunamwombea Mwenyezi Mungu amzidi kumweka, azidi kumpa nguvu, afanye mazoezi mazuri, atusaidie wana Simba.
Mungu azidi kumweka. Aimarishe kipaji chake.
Wana Simba tuna enjoy kabisa.
Au sio? Sasa ni vyema akasema chochote kapteni, kwa maana amekabidhiwa mzigo, alafu zawadi zipo nyingi eh?
Sawa.
Sawa, au mnataka mpe kabisa mmalize?
Ndio.
Sawa, nyinyi haya, anayemkabidhi sio tena Ngosha, awe mtu mwingine kidogo.
Viongozi wako wengi.
Yako wengi nataka mwingine hata mdada upande hii aitwe mwanamke. Bwana mtazamaji, zawadi nyingine ni picha ya kuchora. Tutaambiwa ni picha ya kuchora ama ni picha yenyewe kabisa.
Mwamba anamwaga jasho.
Inamuonyesha Mohamed Hussein Junior Zimbwe Tshabalala, kapteni wa klabu ya Simba baada ya John Raphael Bocco, lakini pia ni mchezaji mwandamizi takriban miaka 15 haijapungua. Picha yake hii. Anayemkabidhi atuambie hii picha ina maana gani na kwa nini picha hii na sio kitu kingine chochote. Imeandikwa Enjoy and Cry with Simba Fans 24 25. Karibu bidada, jina lako nani?
Kwa majina naitwa Madashi Simba, ukiniita Nora hujakosea.
Naam. Wacha wewe.
Naam, ni msaidizi wa mwenyekiti wetu hapo Bwana Ngosha.
Naam.
Picha hii kwanza kabisa ukitizama mwenyewe ina hisia fulani.
Tusaidie kuchomoa hiyo kofia. Tusaidie kutoa kofia kidogo. Haya twende. Haya twende ili uonekane.
Ukitizama ina hisia fulani.
Naam.
Na kwa nini Enjoy and Cry with Simba Fans 24 25? Ni kwamba tumeamua kuiweka as a memory kwamba hata akiweka hayo anakumbuka kwamba kuna mashabiki wa grupu fulani walinipatia zawadi hii msimu fulani ambao ni 2024 25.
Na kwa nini picha hiyo? Yaani picha Tshabalala ziko nyingi sana. Wakati mna debate ya kutafuta picha, kwa nini ipita hii?
Kigezo kikubwa kwa sababu tulichukua picha katika page yake na tulikuwa tunaangalia siku ya tukio na namna ambavyo alikuwa anaweka caption kwa picha zake. Kikubwa zaidi nadhani katika picha ambazo zinaonyesha Usinga, hii ndo
Inaonyesha ile hiyo ambadi ya kapteni hiyo.
Ndo inaonekana kwa uzuri zaidi.
Okay.
Tukaiamua yani iwe title ya kudumu na kudumu na kudumu.
Wacha wewe. Sasa kwa sababu wewe ndio bibie, naomba wewe sasa ndo mkabidhi picha, then Tshabalala atatuambia maneno mafupi Akianza kutupa namna alivyopokea zawadi zote, lakini hii ya picha atatuelezea kidogo na atatuelezea namna alivyopokea zawadi ya mfugo. Hii maiki nataka iso. Wewe msemaji huyu leo atashika maiki leo. Bwana kapteni wa klabu ya Simba Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe JR, wana Simba kutoka Buza kanisani kwenye familia ya Enjoy and Cry with Simba fans wamekuletea zawadi ya picha na zawadi ya kitoweo kuelekea mwisho wa mwaka kwenye sikukuu ya Christmas, Boxing Day na mwaka mpya. Nataka utupe neno kwa namna ulivyopokea mapokezi haya ya kufikiwa nyumbani kwako na zawadi ulizoletewa kwako, unajisikiaje na unaweza kusema maneno gani kwa niaba ya wachezaji wenzako wa klabu ya Simba?
Sawa. Kwanza kabisa niseme nashukuru kwa kuweza kunitembelea. Nafikiri ni jambo kubwa na ni jambo zuri sana la kupendeza kikweli. Ukiachana na zawadi, lakini kuja tu kuniona nafikiri ni kitu kikubwa sana, sababu sisi yote ni binadamu, lazima wakati mwingine tutembeleane, tujuliane hali. Kwa hiyo kwa hilo kwanza nawashukuru sana. Lakini hiki ambacho mmenipatia leo ni upendo mkubwa sana. Mmeletea zawadi ya mbuzi wawili, lakini pia na picha hapa. Kiukweli ni upendo mkubwa sana. Kwa hiyo niseme tu nawashukuru sana. Niseme tu group la Enjoy and Cry with Simba fans, kikweli nawashukuru sana, mmefanya jambo kubwa sana na naamini kwangu hii ni matokeo ya yale ambayo nayafanya katika klabu yenu. Kwa naamini kupitia hiki nitaendelea kupambana kuipambania klabu, nitaendelea kujituma kuhakikisha kwamba nitaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunafikia yale malengo ya timu, lakini kubwa zaidi kuendelea kuwapa nyinyi furaha. Kwa hiyo nichukue tena fursa hii kusema kwamba nawashukuru sana na asanteni sana kwa kuja kunitembelea, na kubwa zaidi niseme tu kwamba nitaendelea kupambana kuhakikisha kwamba timu mwaka huu inafikia yale mafanikio ambayo tuliweza kuyapoteza kwa kipindi cha nyuma.
Asante sana.
Ya, kwa hiyo ya mwisho kabisa niseme Enjoy and Cry with Simba fans group, nawashukuru sana kwa hizi zawadi, kwangu ni kitu kikubwa sana sana. Naamini hata mama Malaika nikimuonesha baada ya kurudi, maana hayupo, atafurahia na ataona kabisa kwamba mume wake yupo sehemu salama, yupo sehemu ambayo watu wanamthamini na kumpenda. Kwa hiyo nawashukuru sana, na ikiwezekana isiwe kwangu tu, naamini tunaendelea kupambana kama timu, kwa wachezaji tupo wengi. Kwa yule ambaye mnaona kabisa kwamba anastahili pia naye kupewa zawadi, mumpatie. Kwa hiyo kwa niaba ya wachezaji wenzangu na niseme tu kwamba nawashukuru sana, na kikweli mmeonyesha upendo mkubwa sana. Asanteni sana.